Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Yawezekana wewe ni kati ya wadau ambao pia unasubiri yakujie, sasa yamekujia direct. Karibu sana kupitia Raylisha Online TV. Hii ni moja kati ya sehemu sahihi kwako wewe pia kuweza kupata zile stories zote ambazo zipo headlines Bongo na nje ya Bongo. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP. Mimi ni miongoni mwa watu ambao na appreciate kazi ambazo anazifanya mtu mzima Nasibu Abdul Juma almaarufu kama Diamond Platnumz, of course ya muziki, lakini pia harakati zake za kila kitu ambacho anakifanya hapa Bongo. Lakini pia mimi naweza nikaamini na nikasema kwamba amekuwa ni icon kwenye Bongo Flava na amekuwa ni miongoni mwa watu anapeperusha vizuri bendera ya Bongo Flava. Most of them pia walizungumza kuhusiana na mengi kuhusiana na kile ambacho BASATA alikiamua kuhusiana na Diamond Platnumz na tamasha la Wasafi Festival. Of course yalikuwa ni maumivu kwa mashabiki, yalikuwa ni maumivu kwa wadau ambao wanaopenda music, au sio bana? Lakini one of the best thing ambayo imekuja sasa hivi ni kuhusiana na kile ambacho wengi walikuwa wanakisubiri kuhusiana na Nasibu Abdul kuzungumza au watatoa neno gani there baada ya issue hii ambayo iliweza kutokea. Lakini Nasibu Abdul Juma amezungumza haya ambayo ni kama kuomba radhi. Nasibu Abdul:
Habari, naitwa Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku zote tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ule wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasihi mashabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu za Tanzania. Asante sana.
Hayo ndio ambaye anazungumza Diamond kuhusiana na kile ambacho kilitokea, lakini sema ni bonge moja ya busara. Of course kama umesikiliza maneno ambayo yamezungumzwa, hii ni busara kubwa sana, na niseme ni heshima kubwa sana kwa Bongo Flava na kitu kingine kile chochote kile, na naamini pia kila msanii anaweza kaiga hichi ambacho amekifanya mtu mzima Diamond Platnumz na issue nyingine kama hizo. Niseme big shout out kwake pia, lakini manager Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP. Unaweza ukafanya hivi kama imekutokea. Kuomba radhi ni jambo dogo, lakini pia la heshima zaidi, na inasababisha pia kusamehewa na kuonekana kama umegundua kosa na kuelewa. Amekaa muda mrefu kutafakari, ameona ili linafaa, yeye ametumia kama niaba ya wengine na kuzungumza kwa niaba ya wengine. Niseme heshima kubwa sana kwako Diamond Platnumz.